Yes, okay, yes, okay, yes, okay. Kutoka Grand Bwisengo TV tunawapenda sana watazamaji. Huu ni mapenzi vya sasa kutoka London, Comedian Boy tunawapenda sana. Ya leo tuko kwenye sherehe ya kutoka Grand Bwisengo TV. Tuna baba yetu mzazi, mama yetu mzazi kutoka Grand Bwisengo TV. Leo tulitembelea mkwe yetu kwa ufupi. Ya hawa ni katikati kwenye mafamilia wenye wiko hapa tunahoji kwa siku ya leo. Watuambie ni kiasi gani furaha wanayo kwa siku ya leo. Ya mzee, karibu sana na tunakupenda sana. Tunakaribisha kutoka Grand Bwisengo TV. Ya na nyewe watazamaji tunapenda sana mkifuata hii vitu ambayo tuko kwenye uwanja tukisambaza. Ya msubscribe, mcomment, mshare na tunawapenda sana na wa bless. Karibu sana.
Kwa mimi naitwa Biabele Faizi na sijui naweza nikaongea lugha ya asili au sijui niongeeje.
Tuambie kwanza majina yako, unaitwa nani?
Nimesema naitwa Biabele Faizi ndo nimeongea na niko hapa, tuko kwenye sherehe, lakini mimi ni Mbembe na ningetaka niongee kwa lugha yangu ya asilia kama inaweza kupendeza zaidi.
Yaongea tu Swahili kwa sababu zitasambazwa kila mtu asikie, hata mwenye ajui Kibembe asikie. Karibu sana.
Ya, asante sana kwa hiyo, kwa sababu itasambazwa na watu wengine wanahitaji waisikie sauti yangu na wasikie jinsi ninavyoongea.
Ya.
Kwa hiyo nianze kuongea kama nilivyoongea. Nimesema mimi naitwa Biabele Faizi, ni mkwe ambao tuko hapa Canada, London, na kwa sasa tuko hapa, tuko kwenye sherehe ya shemeji ambaye ameolewa hapa, na leo tumekuja kwenye sherehe ambao wanaita katika lugha yetu wanaita mio, na ndo tuko hapa tunakuja kusherekea, na tuko familia mzima, tunafurahi, tunashukuru Mungu kwa sababu wote tupo salama na tumesherekea salama.
Niyo.
Na miongoni mwa wakwe ambao wako hapa, mimi ni mmoja ambao nimeoa mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Makene Mboko. Mimi ndo mmewe, na nimeshukuru kwa sababu na mimi ni miongoni mwa wale waalikwa na tumekuja kusherekea, na tunashukuru sana na tumefurahi sana na tunaendelea kufurahi sana kwa shughuli hii jinsi ilivyoanza na mpaka tunaanza kukaribia kipindi cha kumaliza. Watu tunafurahi, tumekula mpaka vyakula vingine vimesaza viko hapo, watu wamechoka, wameshiba matumbo, wengine karibia kuanza kutapika. Na kwa hiyo tumeshukuru sana kwa hilo.
Ya, kwa hiyo tunakaribisha sana. Ya, tunapenda utuambie neno moja hapa, tuko kwenye live, watazamaji ambao watakuona waambie neno ya mwisho, uarage. Ya, karibu sana.
Ya, kwa kuwaaga watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, ninasema sana, niseme ya kwamba nimeshukuru kwa sherehe hii, na niseme ya kwamba ni vizuri unapokuwa na sherehe inatakiwa uwaalike wa ndugu ili msherekee. Kwa sababu ya nini? Msiharibu aise, msipoteze mila yenu na desturi zenu, kwa sababu kila watu wana mila na desturi zao. Na mkishakuwa ugenini, mkiacha mila zenu mtakuwa mmepoteza watoto kuanzia kile kizazi ambacho kitakuwa cha nne cha ngapi kule kitapotea, kwa sababu hawatajua walikuwa wanafanyaje wazee na mpaka walikuwa wanaishiaje sasa kwa shughuli zao.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa mnawaita na mnaosogeza vijana na mnafanya sherehe kama hizo, wale watoto nao baada yenu watakuwa na kumbukumbu kwa kila ambacho walikuwa wanaona na walikuwa wanasikia wazazi wao wanakifanya.
Ya, asante sana. Yes, okay, yes, okay, yes, okay. Huyu ni mapenzi kutoka Grand Bwisengo TV. Ya, tunawapenda sana. Huyu ni Comedian Boy, mtoto wenu wa London, tunawapenda sana na tunawa bless. I love you so much. Asante sana papa.
Thank you.
Yeah.